Nabii, mimi nina tatizo. Na tatizo langu kama unavyoona ni mdogo wangu hapa. Nimemleta mdogo wangu hapa akiwa na shida, haoni takriban miaka 4 sasa hivi. Na tatizo hili lilimtokea akiwa anajiandaa kwenda shuleni. Sasa katika kusikiza redio hivi nimepata chaneli moja nikasikia nabii wewe kuwa unasaidia. Kwa hiyo nabii, nimemleta mdogo wangu huyu hapa kama unavyomuona hapa. Naomba umsaidie, umuombee mdogo wangu. Tumezunguka sana ndugu nabii, mahospitalini tumezunguka sana, kwa waganga wa kienyeji pia tumeenda pasipo kupata suluhisho. Sasa ndugu nabii, nimeamua nimlete kwako hapa, na imani kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo naomba msaada wako.
Oh, haleluya. Miaka 4 haoni. Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza. Sema Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza. Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza. Sema tena, Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza. Mungu wa mahali hapa anatenda miujiza. Nuru gizani naona leo. Nuru gizani naona leo. Nuru gizani naona leo. Umesema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Christopher.
Na mdogo wako anaitwa nani?
Mdogo wangu anaitwa Aisha Christopher, ndugu nabii.
Pole sana. Wangapi wanaamini kwamba Mungu wa mahali hapa anaenda kutenda miujiza? Nuru gizani naona leo. Nuru gizani naona leo. Nuru gizani naona leo.
Nuru gizani naona leo. Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Nuru gizani naona leo. Nuru gizani naona leo.
Unaona watu wote?
Binti yangu Aisha, huyo ni nani?
Kakaangu.
Hao wakina nani?
Naona watu wengi.
Mungu wa mahali hapa hajawahi kushindwa. Mrudi mkaketi.
Asante nabii. Asante.
Asante nabii.
Asante.
Nabii asante sana.
Msijali wanangu.
Neema ya Mungu inaonekana mahali Asante sana.
Mungu wa mahali hapa hajawahi kushindwa.
Sana.
Mtoto wangu wa kiroho, watesi wako moto watauona. Sema moto watauona. Moto watauona. Na huyu ataona mpaka milele milele.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu.
Mama, nashukuru sana kwa kuweza kunipa lift. Mimi nimeshafika na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotupatia kuweza kufanyia ibada katika kanisa letu jipya. Na azidi kuwabariki wewe pamoja na baba yetu Nabii. Muendelee kupata baraka zaidi na zaidi, kwani baba na mama wanapopata baraka na sisi pia watoto wao tunafarijika sana, kwa sababu na sisi baraka tunazipata.
Mimi nikuache. Mlango kidogo changamoto mama, sijui mnafunguaje. Mama. Mama Nabii. Mlango kidogo changamoto hapa, sijui mnaufungua vipi.
Tayari fungua tu.
Mimi nakwenda. Haya, bye.
Chi, wewe tena.
Naona umeshindwa kabisa kunielewa. Baisa, nimekuja kukukumbusha tena. Nilishakwambia usiingie sehemu ambazo mimi nipo, lakini naona umeshindwa kunielewa.
Hilo haliwezekani. Watu wanateseka na kazi yangu mimi ni kusaidia watu, na hata mizimu haitakubali ikiona nimuone mtu anateseka alafu mimi nikae kimya. Hilo haliwezekani.
Baisa, naomba unisikilize. Wanadamu wanapaswa kupitia maumivu, na hapo ndipo nguvu za kweli zinaamka. Naomba uniache nifanye kazi yangu, usiniingilie Baisa.
Vyovyote ni vyovyote, fanya vyovyote, kwangu vyovyote.
Oh, pole sana Bantu. Nimeelezwa ya kwamba mke wako kakukimbia.
Kama unavyofundisha kwamba kila ambalo linakuja mbele yetu huwa linakuwa ni kusudi la Mungu.
Usijali, atarejea.
Nabii, sidhani kama ni namuhitaji zaidi kwa sasa.
Uko sawa sana Bantu, lakini pia katika kuondoka kwake anaweza akarejea, na akirejea umpokee kwa mikono miwili, maana kila jambo huja kwa sababu, kama ulivyosema. Na nikueleze tu ya kwamba wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye giza ili uweze kuona nuru. Ondoa shaka kwa hilo. Na ikitokea amerejea kwenye mikono yako, ujue basi kuna jambo kubwa kwenye maisha yake amejifunza.
Sina neno kupitia hayo, kwa sababu mimi naamini katika neno. Lakini siku zote nabii wanasema mchezaji hawezi kuona jinsi gani anavyocheza uwanjani, lakini wale watu ambao wanatazama huwa wanakuwa wana uwezo wa kuona zaidi na kuliongelea jambo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sikupaswa kukuambia labda, lakini mimi kama mtu wa karibu natamani ungejua zaidi. Hiyo kidogo hata mwenyewe ingeniondolea uzito kidogo kwenye mwili wangu. Kabla mke wangu hajaondoka, alikuwa akiniambia maneno kadhaa kwamba wewe na mama Nabii hamko sawa. Maana yangu ni kwamba kuna uvumi ambao upo kanisani unaendelea kuhusu wewe na mkeo. Kwa hiyo Wewe kama kiongozi, naona kama haileti picha nzuri kwenye huduma yako.
Oh, Bantu, wahenga au Waswahili walisema mti wenye matunda ndio hupigwa mawe, na ukiona hivyo Mungu alichoweka ndani yangu watesi wanapigana nacho, lakini hawawezi. Hivyo hata ungelikuwa wewe wangekuzushia. Hayo ni maneno ya uzushi. Wewe unaamini mimi na mke wangu hatuko sawa?
Mimi naona mko sawa.
Basi naomba nisaidie kupeleka vitu kwenye gari tu ibadani.
Mwelewani nzaga.
Shikamoo babu.
Marahaba, wagona.
Mwago na babu.
Ewa. Sasa naomba niangalizie jina hapa ndani. Nimeandika Mbwiga. Holowano huyo.
Hiyo hapo babu.
Ah, endaga. Mwalewani. Abigaili Gesho. Nikupe hongera mjukuu wangu.
Hongera ya nini tena babu?
Wewe Abigaili una kipaji. Na hicho kipaji amekupa Mungu, yaani nguluwe. Sasa nguluwe akikupa kipaji, kwa kawaida sio kila mtu atakipenda kipaji chako. Kuna mwingine anaweza akatamani na yeye Mungu angempa kipaji kama cha kwako. Sasa unakuta Mungu hajampa. Sasa kama Mungu hajampa, anaanza kujisikia vibaya anapoona wewe una kitu kizuri. Sasa unatakiwa uwe makini sana na watu wako wa karibu, yaani marafiki zako.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini babu.
Namaanisha kwamba katika watu wako wa karibu kuna wengine wanakusemea maneno mabaya, wanakuenezea maneno mabaya, amaneno ambago sagaminza sagagaupendezi nguluwe, na wengine wanakuwazia kukufanyia ubaya.
Lakini babu, unazidi kunichanganya mpaka sasa sielewi nini unamaanisha.
Maana yangu ni kwamba jiandae na wakati mgumu kwenye maisha yako.
Wakati mgumu? Alafu mimi mbona sijakufahamu?
Haujanifahamu Abigail? Papa Pakhaye. Mimi nakaa hapa hapa Pakhaye. Sasa wewe si ni mjukuu wa mzee huyu Mwandanda?
Ndiyo, naishi hapo chini.
Ehe, mimi nakufahamu Abigail tangu huko kadogo hivi, hadudi hadudi, ulikuwa unapenda kuimba tena ngoma za uhaya, ulikuwa unatela unaimba uwimba. Haya, endaga, unaweza ukaenda Abigail.
Asante babu.
Mwagona. Wane.
Aishika bega nini.
Unajua familia, hakuna siku yenye nilikuwa na furaha kama leo. Baada ya kusikia kwamba tunahamia katika kanisa jipya. Moyo wangu yani nilikuwa tu na furaha, una furaha hatari.
Samahani mama Nabii. Nijua watu wote wameshatoka kanisani. Nilikuwa nimebaki mwenyewe tu. Nini nikuache? Mlango kidogo changamoto mama, sijui mnafunguaje. Mama. Mama Nabii.
Lam. Vipi?
Swege. Fresh.
Mbona mimi naongea alafu naona kama mwenzangu haupo na mimi kabisa hapa, najipigisha tu story peke yangu.
Unajua na vitu vimoja ndugu yangu vina yani hata sipati picha.
Yaani mimi nikategemea utakuwa na furaha baada ya kusikia taarifa kwamba tunahamia katika kanisa jipya. Tunahamia katika kanisa lenye tumeshiriki sisi wenyewe kulijenga. Unaanza kuwa na huzuni au wewe ndo wale mmoja katika wale wapinga Kristo?
Hapana. Tuko pamoja. Ingawa tu na baadhi ya vitu vyangu ambavyo vinanihusu mwenyewe kidogo vinanitatiza. Ingawa na furaha pia.
Niambie ni vitu gani hivyo? Maana mimi si mshikaji wako, mimi familia yako.
Nafahamu Swege. Natamani kushirikisha. Lakini ni issue ndogo sana. Lakini kuna namna naona kama huenda labda mimi mafikiri yangu ndo tofauti. Naweza nikafikiri jambo na kulipokea kwa mtazamo wangu. Kumbe katika mtazamo wa mtu mwingine ni tofauti kabisa. Hebu nipe muda tu Swege, hebu tuachane naye. Yatakuwa sawa.
Mimi yani hapo mimi ndo sijakuelewa kabisa ndugu yangu.
Niamini yatakuwa sawa.
Kwa hiyo mwanangu Beni umeamua kwenda kulelewa.
Wewe unavyoongea unadhani hata mimi napenda?
Kwenda kuishi kwa baba yako mdogo maana yake umeamua kulelewa kwa sababu utakuwa upo chini yake.
Kwani uweze ukabadilisha neno lingine? Mimi mwenyewe sijapenda.
Beni, ukweli haukwepeki. Yaani huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli. Yaani Beni, nikitumia lugha nyingine sawa sawa napaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi sio mnafiki rafiki yangu. Nimeona tu nikwambie ukweli. Yaani unaenda kulelewa wewe na huyu dada yako Abigaili. Sisi tupo mtaani, tupo bado.
Buda, sio kwamba mimi mwenyewe nimependa. Nimelazimishwa.
Sawa. Wewe kama unaenda nenda. Ila sisi tutatukuta bado mtaani. Tunaendelea kupambana hivyo hivyo. Pengine Mungu akajalia. Ila wewe nenda kalelewe, unaenda kufugwa. Ndio nakwambia ukweli. Mimi sio mnafiki hata kidogo rafiki yangu, unanijua hiyo. Sio niende kuongelea tena kwenye mashuka. Ah, hiyo sio vizuri kabisa. Kwa hiyo umeamua kumind. Umeamua kuchukia mwanangu. Sema fresh. Mtoto wa kiume anachukia. Ukweli tutakwambia tu, tusikwambie wewe nani.
Umenifanya ibada, umenipa kutumika, Natumaini tumeanza kuelewa. Mdogo mdogo ndo mwendo, kuna siku tutafanya zaidi ya hapa. Lakini kuna kitu ambacho kinanitatiza, na hata maandiko yanasema kukaa na vitu moyoni ni dhambi. Sijui nimewakosea nini na sijui kuna sehemu gani nimewaiteleza. Labda mnisamehe kwa sababu kuna maneno ambayo yanaendelea kunihusu mimi. Na kitu kinachoniuma, mtu ambaye ananiongelea ni mtu ambaye tupo naye kwenye familia moja ya uimbaji. Labda kuna kitu gani mimi nimewazidi, kwa sababu imeniumiza sana sana sana. Unajua kusemana kwenye huduma ya uimbaji au kwenye kanisa la Mungu ni vibaya sana na ni dhambi kubwa sana. Kubwa. Eti Feti.
He jamani, Abigail acha kumkufuru Mungu. Kwa lipi mimi nianze kukusema? Ukiangalia mdada wa watu mwenyewe mpole, huna makuu na watu. Alafu isitoshe mimi nikikaa na Neli, huwa nakuongelea mema tu. Isitoshe hiyo sauti yako. Watu wengi hapa kanisani wanaipenda sauti yako. Kwa nini mimi nianze kukusema vibaya? Watu ni wanafiki Abigail. Wanataka tu wanichonganishe mimi na wewe. Usiwasikilize. Eti Neli.
Ni kweli kabisa Abigail. Anachokisema huyu hapa Feti. Hajawahi hata siku moja kusema vibaya tukiwa tumekaa mimi na yeye. Na sidhani kama atakuwa na hiyo tabia. Ni watu tu wanataka kuiharibu huduma yetu ya uimbaji kupitia wewe pamoja na hiyo sauti yako, lakini Feti hajawahi kufanya hivyo.
Mimi sijawahi Abigail, watu wananionea. Usitugombanishe, usisikilize maneno ya watu. Watu ni mashetani Abigail. Wanavyoniona mimi na wewe, mioyo yao inaumia. Wanatafuta njia gani watumie ili waweze kututenganisha. Mimi siwezi kukusema wewe. Na isitoshe mimi nakupenda sana na napenda sana sauti yako. Natamani Mungu angenijalia kunipa sauti kama yako, ningeitumia sana.
Najaribu kukuelewa sana rafiki yangu Feti, lakini hata wahenga wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho wake. Na lisemalo lipo, na hata kama halipo basi litakuja. Mungu aisaidie sana hii huduma yetu ya uimbaji iendelee kubariki watu na sio kuboa. Tukaendelee kufanyika baraka kanisani, nje na hata sehemu zingine, kwa sababu sisi tayari tumeshakuwa familia.
Amen.
Binafsi nimeumia, lakini sija direct mtu, lakini nilikuwa tu najaribu kuwashauri na kuwaambia kama kweli hayapo basi tuendelee kumwomba Mungu yasiwepo.
Amen.
Amen.
Haya, sawa, tuendelee kuimba.
Mamlaka na nguvu ni vyako, nifanye lolote utakalo. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Amen. Amen. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine.
Mama Nabii, Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona siku hizi nimekuwa sikuoni kanisani? Una changamoto gani?
Mimi
Ndiyo.
mbona huzulia sana? Siwezi nikakosa ibada mama.
Takuwa najisahau, mambo yanakuwa mengi sana.
Pole mamangu, pole sana.
Asante. Hivi una simu kweli?
Simu ninayo mama, ninayo.
Basi ningeomba unisaidie namba yako ili hata kama unakuwa sikuoni kanisani niwe nakukumbusha uwe unawahi ibadani.
Aha. Hamna shida mama. 06 25 29 26 37.
Haya, ubarikiwe sana.
Amina mama, nashukuru sana.
Aya, asante.
Haya mama.
Mwambanja.
Naona unatoka jobu sasa.
Bwana, si unajua nimetoka kufunga funga hapa, unajua sisi ni vijana, uwajibikaji ni muhimu.
Bana, naona unapambana sana sana ili mradi ufike sehemu fulani bana.
Sahi sahi. Na umetoka wapi huko?
Bana mwenyewe nimetoka zangu jobu hivi.
Ah.
Maana nimechoka sana, nataka nikapumzike, maana uchovu kinoma yani.
Jambo jema sana.
Bana. Lakini Uswege, naomba nikuulize kitu. Maana hichi kitu huwa kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu. Yaani kitu fulani ambacho nikikaa nikifikiria nikiwaza, huwaga nafika mbali sana. Kuhusu kifo cha Mandevu na mtoto wake. Maana huu msiba sijauelewa elewa jinsi ulivyoendeshwa endeshwa, sijaelewa hata watu hamna. Yaani amezikwa kama kuzikwa, yaani amefikiwa kama kufikiwa. Sijaelewa kifo chake yani kilivyo.
Ni kweli. Na kitu kingine unajua kabisa mimi na Mandevu tulikuwa ni marafiki sana. Tena ni rafiki yangu sana sana. Lakini kitu ambacho inabidi ukijue, sisi yote ni binadamu na sisi sote ni mavumbi. Wote tutarudi mavumbini. Yeye zamu yake imefika na sisi tusubiri zamu zetu.
Hata kama Uswege, sisi ni mavumbi ndio, na utarudi mavumbini ndio. Lakini ukija kuangalia hata nabii wetu naye hajamhubiria kama kumhubiria kama wengine wanavyohubiriki. Yaani hata ameshinda.
Chachi boy vinyole msimamo. Mambo mengine uache yapite. Mimi mwenyewe roho yangu inaniuma. Na nimekuwa mtu wa kwanza kushuhudia kifo chake pamoja na Lamkani. Wewe unafikiri roho yangu mimi hainiumi? Tuache kufuatilia mambo mengine, tuache tu yapite.
Sema Uswege, roho yangu mimi inaniuma. Je, kama wewe usipoumia kuhusu kifo cha Mandevu na mtoto wake, jinsi walivyofanywa, jinsi walivyozikwa kama vile wamefikiwa kama kufikiwa, je, unadhani wewe ukija kutoweka hapa duniani, unadhani kifo chako wewe kitathaminiwa?
Ndugu yangu, unakula, una kazi nzuri, unaishi. Mshukuru Mungu kwa kila siku unayoipata uhai wako. Wengine wako hospitalini hawajaiona siku ya leo.
Uswege.
Hello, Lamkani, unaendeleaje? Alafu nilikukataza usiniite mama. Haya, sawa. Kuna hela hapo nimekutumia. Nataka uitumie upendeze. Unapokuja kanisani ununue nguo nzuri, uvae vizuri, sawa? Usijali. Haya. Haya, kwaheri.
Muda umeenda. Shemeji, naona muda umeutupa wakati, nikapumzike kidogo. Naona na wewe unakwenda nyumbani kidogo.
Kwani shemeji, Mimi siwezi kulala hapa sebuleni.
Hapa ana nani? Analala Buda. Hapa analala Buda.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume.